Naam, uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo kutokea pale unaponitazama, napenda kutoa salamu zangu kwa kila ambaye ameweza kuchukua nafasi yake na kuangalau kupita katika peji yetu na kutuangalia na kusikia kile ambacho tunachokuandalia na kukuletea. Napenda kukushukuru kwa nafasi ya pekee kabisa. Nimepata message kutoka kwa ndugu zangu wa Kenya, nimeziona, tunaendelea kuzipitia na tutaendelea kuboresha kila itwapo leo. Lakini pia kutokea maeneo yote ya Afrika, naomba pia tuungane ili tuweze kusikilizana katika tunapopeana elimu. Leo tunakwenda kuzungumzia masuala yanayohusu historia ya Mwafrika, historia ambayo iliyofichwa na kupotezwa makusudi kabisa kwa kuwanufaisha ambao ni walowezi na ni wageni ama ni walafi wa mali zetu. Hapa ninazungumzia mambo ambayo kwa kweli yalistahili kuwa ya kwetu, lakini wakayachukua wakayafanya ya kwao, wakiacha ya kwetu yakipotea, na sisi wenyewe tukiaminishwa ujinga na kuyadharau. Sasa leo nataka tuangazie katika taifa la Tanzania, na hasa nataka mjue kwamba mwanadamu wa kwanza duniani katika hii dunia kuumbwa alitokea katika eneo la Afrika Mashariki upande wa Tanzania, na hapa ndipo fuvu la mtu wa kwanza aliyeishi duniani lilipatikana. Lakini kama hii haitoshi, bado pia kulikuwa kuna zile alama za miguu, yani footmark kwa Kiingereza, zilipatikana eneo linaloitwa Tanzania. Katika eneo hili, katika kuficha ukweli huu, wenzetu wakaja kwa kigezo cha kutuletea dini. Baadaye wakasema kwamba huyu mtu wa kwanza hakupatikana huko, isipokuwa wakaleta vitabu vya dini, wakaleta dini, wakiandika katika vitabu vyao, wakiaminisha ulimwengu kwamba mtu wa kwanza alitokea Middle East. Huyo ni wao, hahusiani na huyu wa kwanza ambaye tuna ushahidi wa kuonekana kwa macho kwamba fuvu lilipatikana, miguu yake iko pale inaonekana, familia ile. Sasa huo ndio ukweli namba moja ambao umefichwa katika dunia nzima. Hawataki kujua kwamba mtu wa kwanza maisha yalianzia katika bara la Afrika, eneo la Afrika Mashariki. Lakini kama hili halitoshi, tunarudi tunakuja hapa juu Sudani, katika eneo la Afrika Mashariki, ambapo ndio hii unayoona leo magorofa haya yamejengwa katika eneo hili la dunia. Wamejipa wengine title, lakini hayo majengo yanayo ya kwanza yalionekana Sudani. Yalionekana Sudani. Lakini kama hili halitoshi, bado wakafikiri kwamba yale mapiramidi ambayo yalikuwa pale Egypt ndio yalikuwa ya kwanza. La, yaliyokuwa ya kwanza ni hayo yalikuwa Afrika Mashariki, eneo la Sudani. Halafu baadaye sasa ndio Egypt wakafata, na baadaye hayo mengine yakaendelea. Haya, tuachilie mbali hilo, lakini pia tunakuja kuzungumzia masuala ya dini. Eti kabla ya ujio wa kina Vasco da Gama na wengine hakukuwa na dini? Hapana, nataka niwaambie katika taifa la Tanzania kuna neno, ndugu zangu wa Kenya nadhani mnafahamu, kuna mlima Kilimanjaro. Neno Kilimanjaro, lile neno njaro lina maana yake kubwa ni Mungu. Hiyo ndio tafsiri ya neno njaro. Sasa maana yake ni nini? Pale kulikuwa kuna wananchi ambao wanaishi kabla ya kuja kwa wakoloni, na baada ya wakoloni kuja waliwaondolea utamaduni wale waliokuwa wakiishi pale na kuwapatia utamaduni mwingine wa kigeni ambao ndio huu ambao wametuaminisha leo tuko na hivi ambazo tunasema ni dini. Lakini kusema ukweli, tafsiri ya njaro ni Mungu, na aliyetengeneza neno njaro, walioleka neno njaro ni Wachaga wenyewe, wako Tanzania, wanapatikana pale. Lakini hata hivyo niseme Wakikuyu wana dini zao, Waluo wana dini, walikuwa na dini zao. Hawa Wamasai walikuwa na mambo yao wanayoabudu. Kwa hiyo neno Mungu ama dini lilikuwepo hapo mwanzo. Sasa tofauti na hapo, nataka niseme technology, hii technology ambayo tunasema tulikuwa tunazama sisi, zama za moto, zama za mawe, zama za chuma, tulikuwa tunakwenda tukiadvance kipindi mpaka kipindi, lakini wakaja wakaondoa utaratibu huo. Walipouondoa wakaimplement utamaduni wao ambao sisi tukaanza wakatushawishi tuone wakwetu kwamba haufai. Leo ukienda ukikutana na Marekani mweusi ama ukienda Jamaica, yule Mjamaika na yeye anasema si mtu mweusi, hataki kabisa kuitwa mtu mweusi. Lakini asili yake je ni wapi? Asili yake inajulikana. Tunafahamu asili yao ni wapi, lakini ndio hivyo. Sasa basi, kwa kumalizia, kama yalivyoletwa mapokeo mengine, ndiyo pokeo siasa lililetwa.
Siasa, dini, fedha, hivi vyote havina tofauti. Vililetwa kwa lengo la kumcontrol huyu mtu mweusi na kumfanya utamaduni wake kuonekana kwamba ni wahovyo kuliko utamaduni wa mwingine. Haya, tuangalie katika miji Afrika. Kulikuwa kuna mji unaitwa Kilwa, mji ambao ulikuwa ni mji maarufu na ulikuwa umetengenezwa vizuri na ulikuwa ni mji wa kibiashara, lakini leo